إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، kwanza kabisa kabla ya yote tunapenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha kufika katika daura hii ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Kusema kweli ni mmoja katika jambo la faraja, hususan kwa vijana na vijana ambao wamepata upeo wa elimu za juu, lakini Allah akawapa taufiki ya kuweza kuifahamu elimu ya kisheria. Kwa hiyo ni jambo la kushukuriwa. Si wengi ambao wamebahatika kupata fursa kama hii adhimu ambayo nyinyi mmeipata katika daura hii ambayo imeanza jana na kuendelea. Pili, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa Markaz ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa kunipa fursa hii leo katika wakati huu kuweza kutoa nasaha mbele yenu. Ni jambo adhimu na nimelipokea na nimefurahi kwa heshima hiyo niliyopewa. Ama kwa hakika mazungumzo ambayo nitayazungumza katika mada yangu hii ya leo ni mambo ya kukumbushana. Taban mnajua, kwa hivyo nitasema kwa lengo la kwamba kukukumbusha we ambaye unajua, na kama itakuwa hujui basi itakuwa ni fursa kubwa kwamba leo utakuwa umeanza kupata kujua jambo ulikuwa hulijui huko nyuma. Kwa hiyo ni mazungumzo yatakuwa ni mafupi sana, bimaana kwamba ninategemea ninazungumza nao ni watu ambao akili zao zimekuwa ni pana, akili zao zimetanuka kiasi ambacho hawahitaji mazungumzo mengi ili waweze kufahamu. Ukizungumza kidogo tayari ushakufahamu. Kwa ni itakuwa ni kalamu basit, maneno mafupi na madogo, lakini lengo ni uelewe nini hasa kilichokuwa nimekusudia kukizungumza. Maudhui yetu kama ambavyo inavyoonyesha katika ratiba ni makanatul ulama fi da'wati salafiyya, nafasi, status, heshima, utukufu na ubora wa maulama katika da'wati salafiyya. Taban naamini kwamba jana katika mhadhara uliotolewa mbele yenu na fadhilati Sheikh Abu Fadhil ulielezea vya kutosha kabisa nini maana ya salafia. Kwa hiyo hakutokuwa na haja ya kuelezea nini maana salafia, bali tunapiga hatua. Je, wanazuoni katika sahwa ya salafia wana nafasi gani? Wana kima gani? Wana heshima gani? Wana nidhamu gani? Yani wana ile hali ya cheo cha aina gani? Lakini kabla ya yote Mhadhara huu ningependa kutoa dondoo ambazo zitakwenda kuturahisishia kufahamu maudhui ya mada yetu. Dondoo ya kwanza nitakayoitoa kama ni mukaddima, introduction. Je, tukisema al-ulama tukusudia nini? Na wafahamu nini wewe kuhusu al-ulama? Mara nyingi watu huwa wanatatizika kwamba fulani ni alim, alim mufrad, wakiwa wengi tunasema ulama. Fulani na fulani na fulani ni ulama. Je, vipi ikawa mtu aambiwa kwamba huyu ni alim, hawa ni ulama? Jambo hili naamini wako wengi bado linawatatiza, na pengine mtu anaweza akaja akauliza swala, je, hawa ulama wapo? Bimaana akusudia wapo hapa East Africa, wapo Tanzania, wapo Kenya, wapo Uganda. Sasa ukishakufahamu kile ambacho tulichokuwa tunakielezea kuhusu nini maana ya alulama, basi masala hayo mengine yote yatakuwa yameshajibika. Ama taarifu, ufafanuzi nani alim, ni ufafanuzi mwingi, maneno ya wanazuoni ni mengi, ni akwali mutaaddida, lakini mimi nimeichagua na kuipenda taarifu ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah akielezea man huwa alim, ni nani alim, ni nani mwanazuoni. Taarifu hii iko fupi na inaeleweka kwa haraka zaidi. Kwa nikiinukuu taarifu hiyo, amesema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, al-alimu, mwanazuoni, kwa Kiswahili mwanazuoni, huwa alladhi indahu ma'rifatu, ni yule ambaye mwenye maarifa. Maarifa haya akataja shekhe katika mikupuo ifuatayo, akasema ni mwenye maarifa jayidat bikalamillah wa bikalami rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ni mtu mwenye kufahamu na mwenye uelewa kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio tu kuelewa, bali ule uelewa wenyewe uwe ni jayida, na vile vile mwenye kuelewa na ufahamu mzuri wa kufahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mtu huyu kwa sifa hii aliyopewa na nyingine zinaendelea huko mbele, ndiyo anaweza akaambiwa kwamba huyu alim, hawa ni maulamaa, kwa kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kufahamu vizuri mno maneno ya mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ufahamu huu akauelezea Sheikh akasema, wa ma'rifatul ma'na min kalami llahi wa kalami rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na vile vile ni kufahamu maana sasa ya maneno ya Allah na kufahamu maana ya maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu anaweza akafahamu Qur'ani lakini asifahamu maana ya maneno yale ya Allah, akaifahamu hadithi lakini asifahamu maana ya hadithi. Ni vitu viwili tofauti. Ala sabili mithali, mtu anaweza akahifadhi hadithi 100 au na vichenji, lakini je, anajua maana yake? Tafsiri anaijua. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taghdab, usighadhibike. Sasa hii bado unaambiwa kwamba wewe hujafahamu maana. Sasa itabidi ufahamu na maana ya maneno haya la taghdab, na haiwezekani kupata maana isipokuwa mpaka mtu arudi katika kibarul ulama Katika shuruh, zile sharh za wanazuoni. Na ndio maana ikawa hadithi, vitabu vyote vya hadithi kuanzia vitabu viwili vikubwa Sahihaini Bukhari na Muslim na sunani zote, Sunan Abu Daudi na nyinginezo, basi zote kila kimoja kina sharhi yake. Sahih al-Bukhari imeshereheshwa na Ibn Hajar Asqalani rahimahullah, Fathul Bari. Sahih Muslim imeshereheshwa na nani? Al-Imam An-Nawawi. Kwa hivyo ukienda vitabu vyote utakuta kwamba kuna sharhi za hadithi. Sasa hadithi haichukuliwi tu kwa maana hadithi. Je, umeifahamu vipi? Yani kama walivyofahamu salafu salih. Hili ndilo alilokusudia Ibn Baz rahimahullah kwamba alim ni yule ambaye atakuwa afahamu maana ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa afahamu maana ya maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana hizi zimekuja hapa kwa sababu mara nyingi watu wanachukua ile tafsiri ya juu kwa juu. Tukisema juu kwa juu kwamba vile ambavyo inaendana na lugha yako basi itakuwa ndio tafsiri yenyewe hiyo. Ala sabili almithali, mara nyingi tulipokuwa tukisoma vyuo, madrasa, watoto wadogo, tukifika la mia kuni basi mwalimu anatuambia haya sasa kaleteni kuni. Tukifika wasamai dhatil buruji basi lapikwa jungu la uji hapo. Kwa nini? Kwa sababu ndio hiyo wasamai dhatil buruji, basi itakuwa uji huo. Hii tusema si kufahamu yani ile maana ya Qur'ani. Maana Qur'ani itabidi urudi katika tafsiri za ahlul ilm. Akasema shekhe, li'annahu, kwa sababu huyo alim darasa ala ahli alilm, amejifunza na akadarasishwa na wanazuoni. Darasa ala ahli alilm, amesoma kwa wajuzi. Kwa hiyo ili mtu aitwe mwanazuoni basi awe amesoma darasa ala ahli alilm, na sio kwamba mtu ati aitwe mwanazuoni kwa kusoma ujanja ujanja. Mfano labda siku hizi kuna hizi smartphone hizi, basi mtu akamjanja mjanja we kuperuzi, basi akaonekana ni mtu ambaye msomi kwa kweli, lakini kasoma wapi? Mwalimu wake nani? Internet. Ukae chini usome kwa wanazuoni, ndipo utapokuwa ujulikana kwamba wewe ni mwanazuoni. Usomeshaji tu wa mtu akakaa na kitabu peke yake akasoma we, alafu akaona kwamba akishafahamu, basi nayo pia bado haambiwi ni mwanazuoni. Kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah anasema li'annahu darasa ala ahli al-ilm watabassara watafaqahu fi ad-din. Na isitoshe mpaka mtu awe ni mwanazuoni, awe na ile hali ya uoni na akawa ni mtu mwenye fikihi katika dini. Tabassara, akawa ni basira, ana vision ya hali ya juu kabisa katika zile aya za Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na isitoshe akawa ni mtu ambaye ametafaqah, amekuwa faqihi kwa ile Qur'ani na ile sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Ibn Baz akasema watafaqaha? Watafaqaha kwa sababu elimu inatakikana kwamba mtu anaposoma awe na ufahamu. Au fahamu. Ukikosa ufahamu basi unaweza ukasota katika markaz miaka nenda miaka rudi. Kama umeingia katika markaz kwa muda una umri wa miaka 15, unafika mpaka miaka 25, wewe bado tu. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu. Sasa ufahamu ni kitu muhimu sana katika dini. Hii fikihi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwombea dua Abdullah bin Abbas sallallahu anhuma, Allahumma faqihu fi din, ewe Allah nakuomba mpe kijana huyu fikihi ya dini, mpe ufahamu, afahamu kile ambacho kilichokuwa kimekusudiwa katika aya, kimekusudiwa katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana hata masahaba mara nyingi walikuwa Wakitatizika katika baadhi ya sura au baadhi ya aya, inabidi wanarudi kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu. Hata katika kisa maarufu ilipoteremka idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ila akhir sura, wakawa sasa masahaba wanajadiliana itakuwaje, ina maana gani na maana gani. Lakini Abdullah bin Abbas alipoendewa akasema hii ni ajal, ni muda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari umeshakurubia kuondoka duniani. Sasa ufahamu ni kitu muhimu sana katika dini, na ndio maana ikawa mwanazuoni mpaka aitwe mwanazuoni awe na ufahamu, awe na ile vision, uoni katika maneno ya Allah na awe na katika maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Ibn Baz rahimahullahu, washtahara baina almuslimin biilmihi wa amalihi, na mtu huyu akawa ni wa fadlihi, akawa ni mtu ambaye ameweza kuwa ni mashuhuri, atambulika, afahamika baina ya Waislamu, yani katika mbele ya Waislamu katika mambo mawili. La kwanza akasema Ibn Baz rahimahullah, biilmihi, kwa elimu yake. La pili wa fadlihi, na katika ile utukufu wake au ubora wake aliokuwa nao. Vitu viwili hivi vinampa mtu max, vinampa mtu credit, akaambiwa kwamba huyu ni alim. Kwa nini amekuwa ni mashuhuri? Ule umashuhuri ambao kwa sababu ya elimu yake na kwa sababu ya ubora wake. Na ubora hauji isipokuwa ni kwamba mpaka mtu awe anaitekeleza au anaifanyia vitendo ile elimu aliyokuwa ameipata. Akasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, la bi mujarrad da'wa, na sio tu kwamba alim ati mtu aitwe alim kwa sababu anafanya da'wa. Iko tofauti baina da'iya na al-alim, iko tofauti kubwa kabisa baina samai wal ardh. Lakini wengi wetu huwa tunachanganya madawa. Nitaitolea dondoo hapa mbele kidogo tofauti hii. Akasema vile vile bal ishtahara baina almuslimina, na vile vile atakuwa mtu huyu aitwa alim kwamba amekuwa ni mashuhur baina ya Waislamu, mbele ya Waislamu, wa baina ahli alilmi biilmihi wa fadlihi, na baina ya mbele ya wanazuoni kwa elimu yake na vile vile kwa ubora wake. Kwa mwanazuoni hawezi akawa ni mwanazuoni akafahamika mpaka wale wanazuoni wamfahamu kwamba huyu ni mwanazuoni. Kinyume na watu ambao huwafahamu wanazuoni wakiwa wao si wanazuoni. Utasikia mtu akwambia bwana, mhadhara ule, bwana yule shekhe, bwana yule mwanazuoni, bwana si mchezo, si mchezo bwana. Wewe nani? Mtusomee tabatiada huijui. Sasa vipi unaweza kutoa credit ya mtu ukampa max ukamwambia huyu ni mwanazuoni, yule ni mwanazuoni, wewe si mwanazuoni? Ndio maana Ibn Baz rahimahullah akasema ili mtu awe mwanazuoni, aitwe mwanazuoni, ni qad ishtahara baina almuslimin wa baina ahli alilmi biilmihi wa fadlihi. Hii ni taarifu ya Ibn Baz rahimahullah akielezea nani mwanazuoni, ili tupokuja kuambiwa nini makanat ya alulama fi da'wati salafia uweze kujua kumbe yakusudiwa ni nani na nani na nani na nani. Sasa kama nilivyosema, iko tofauti baina ya alim na da'iya. Wameelezea wanazuoni tofauti hii, wakasema ad-da'iya huwa man yad'u an-nasa li'udati ila tariqi dinihi. Dai ni yule ambaye mwenye kuwalingania watu ili warudi wale watu katika njia ya dini yao. Awalingania watu warudi katika njia ya dini yao, kwa maana ya kwamba dini hii sahihi, yani dini yao ilikuwa sahihi. Ala sabili almithal, ikatokezea Katika jamii kuna mafsada, vijana wavuta baunga, walevi, wazee tena wamekuwa katika masala ya ushirikina. Kwa hiyo akatokea mtu akawalingania watu, jamani, acheni mambo ya shirki, akawatoa na dalili za aya na dalili za ahadithi, jamani, acheni mambo ya ulevi. Sasa huyu tunamuita ni nani? Ni dawa. Lakini sisi tunapandanisha mambo, yeyote asimama kuamrisha mema na kuwa tunamuita ni nani? Alim, mwanazuoni. Hata inafikia hatua leo kwamba mtu tukaja kasimama, ndugu zangu Waislamu, mafanikio yetu ya duniani na akhera ni kuifuata dini kamili. Basi pia tunasema huyu ni mwanazuoni, kumbe yeye tunampa tu kwamba nafasi kwamba yeye awalingania watu tu, awatoa huku na kuwapeleka huku. Na hii kwamba mtu ni dai ni jambo ambalo kusema kweli halina taratibu za kisheria, ni rank, daraja ambalo litakuwa lafanana na alim. Mfano, alim ni jina la ujumla, lakini kuna alqab nyingi tu ambazo zatumika kufahamishwa kwamba huyu ni alim. Kuna alim ambaye yeye ametakhasas na mambo ya hadithi, muhaddith, na pia kuna vyeo na vyeo, alhafidh wengineo. Kuna wengine wametakhasas tafsiri, wengine fikihi, hawa mafukaha. Kwa hiyo mwanazuoni anaweza kuwa mwanazuoni lakini akawa ametakhasas katika jambo fulani, lakini dai anakuwa ni dai tu basi, kahifadhi aya zake tatu na hadithi zake tatu na baadhi ya visa ambavyo havina vichwa, havina miguu, havina asili, havina sanadi, basi anabakia kwamba ni dai. Lakini umweke wapi, unajua unashindwa. Sasa huyu dai ni muhaddith, huyu ni mufassir, huyu ni nani, basi anabakia tu kwamba ni dai. Sasa kuna watu siku hizi wakaanza kupandikiza vyeo katika masala ya kwamba mtu eshakuwa dai, basi kuna daraja za mtu kuwa dai. Wakafika hatua katika mambo yao hayo wanaopeana vyeo wenyewe kwa siri, utasikia kwamba ndugu zangu Waislamu, leo tutakuwa kuna mhadhara na mhadhiri wetu ni mhadhiri wa kimataifa. Nani alikwambia kuna mhadhiri wa kimataifa? Cheo hichi mimi sijakiona vitabu vyote, hamna. Wapeana vyeo wenyewe kwa wenyewe. Hata mujitahidi vile vile ana hadhi kubwa. Kuna baadhi ya akwali zinasema alim ndio huyo huyo mujtahidi, lakini wengi wao wanasema mujtahidi huyu ni kadhia yake hasa na alim, kama tu ambavyo tulivyokuwa tumemuelezea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumeweza kujua angalau nini maana ya alim na huyu mwenye kulingania. Kwa hiyo tunataka kumzungumzia hapa ni alim ambao ni ulama na sio daia na sio maduati. Hatuwadogoshi kiasi ambacho ukasema mazali kumbe wale maduati, ni kwamba wao wana juhudi yao na wana nafasi yao na wana ujira wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya kufahamisha hiyo definition fupi, yani taarifu fupi, labda tungeweza kuelewa kaifa yu'raf alim, utamjuaje kwamba huyu ni alim, afahamika vipi, ile kaifia kwamba huyu ni alim, na akina nani ambao watamfahamu kwamba huyu ni alim? Je, mtu yoyote tu kama tulivyosema pale mwanzo? Maneno haya ambayo yamenyoka vizuri kabisa unaweza kuyapata katika kitabu hiki inaitwa Sharhu Qaul Ibn Sirin ya Sheikh Ahmad Bazmul rahimahullah. Ameandika kaifa yu'raf al-alim, mwanazuoni atajulikana vipi?
Njia ya kumfahamu, ya kufahamika wanazuoni, isikilize vizuri, isikilize vizuri, kwa sababu watu wanatatizika sana, kama nilivyoeleza mwanzo. Wanazuoni wetu bwana, alhamdulillah bwana, wanazuoni wetu alhamdulillah. Wanazuoni akina nani? Walifahamikaje? Au wewe umekuwaje mpaka ukampa mtu jina ukamwambia bwana yule ni mwanazuoni? Anasema Sheikh Bazmul hafidhahullah, as-sabilu ila ma'rifati al-alim, njia ya kumfahamu mwanazuoni ni kama ifuatavyo. Anasema bisuali ahla al-ilm, ni kwa kuwauliza wanazuoni fi waqtihi anhu, katika wakati wake yule ambayo yule anoishi. Ili utaka kumjua mwanazuoni basi kawaulize wanazuoni, bana, yule fulani bin fulani bin fulani unamfahamu? Namfahamu. Yule ni mwanazuoni. Unaona formula hiyo? Usije ukaenda ukamuuliza mtu ambaye alokuwa si mwanazuoni, ukamtafuta shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, shekhe amekuja kuuliza swala, yule unamfahamu yule mwanazuoni yule? We, nenda kwa wanazuoni uwaulize kwamba je, fulani ni mwanazuoni? Kwa hivyo maarifat, ili kumfahamu alim ni bisuali ahli alilmi fi waqtihi anhu, katika wakati wake ule ambayo yule mtu anaishi. Walmashhurin min fuqaha asrihi, na uwaulize wale watu ambao walikuwa mashuhurin, mashuhuri kwa maana ya ule umashuhuri wao wa elimu yao na vile vile katika ubora wao, kama tulivyoeleza katika taarifu man huwa alim, ni mtu ambaye alikuwa alim kwa sababu ya ule umashuhuri wake baina ahli ilmi wa baina almuslimin. Na vile vile wa an yashtahara bitalabi alilmi, ili mtu aitwe alim, ili umfahamu kwamba huyu ni alim, amekuwa ni mashuhuri sana, afahamika na aeleweka kule kusoma kwake, bitalabil ilm, bitalabil ilm, kusoma kwake. Sasa inapozungumza kusoma kwake kuna mambo mengi. Jambo la kwanza, je, kasoma wapi? Nakusudia kasoma kwa shekhe gani? Kama alivyosema Ibn Aun, la yu'khadhu hadha al-ilma illa mimman shuhida lahu bitalab, haichukuliwi tu bure bure elimu hii ya dini isipokuwa kwa yule mtu ambaye aliyeshuhudiliwa bitalab, kwamba yeye kasoma. Tofauti na haya mambo ya ambayo yanakwenda kinyemela nyemela, watu tu wakaambiwa kwamba fulani kuanzia leo ni doktor, doktor kavishwa na kofia hilo na joho. Sasa kasoma wapi? Kasoma kwa nani? Hilo tu ukilipata hilo basi unajua kwamba fulani alim na fulani si alim. Kivipi? Kwamba alim kasoma wapi? Kasoma kwa nani? Haya ni masala ambayo ni makubwa ya kuweza kujua katika hali ambayo yani kumfahamu mwanazuoni. Akasema Sheikh Bazmul hafidhahullah, walaysa almansib au alwilayah au alshahadatu alilmiyya dalilan ala anna sahibahu alim, wala mtu kuwa na cheo mansib akawa na nafasi nzuri, rank nzuri, au akawa ni mwenye kusimamia mambo ya raia, ana utawala, au shahadata ilmiya, au hizi shahada ambazo zapatikaniwa katika baadhi ya vyuo vikuu. Anasema Sheikh Bazmul, hii si dalili kwamba yule mwenye shahada digrii Yule ambaye ana cheo, labda tuseme shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, kadhi 28, 28, mudiri, ile si dalili kwamba anna sahibahu, kwamba mtu mwenye cheo kile ni alim, ni mwanazuoni. Unaona kazi sasa hiyo. Kwa hiyo ufahamu wa kumfahamu mwanazuoni inataka katika hali ambayo mtu awe na knowledge kwamba yule siye, yule ndiye, yule siye, wale ndio, wale sio. Akatoa taaliki Sheikh Bazmul katika maneno haya ambayo sina budi na mimi niyatoe hapa, nikiaminya itakuwa amefanya khiana. Anasema mithlu katika hizi shahadatul ilmiya, anasema mfano mithlu darajat almajistir au doktora au alustaz. Mfano hizi degree, mtu ana master degree au ana doktora, ana PhD au amefika katika hali ya ustadh, professor. Anasema falaisat hadhihi darajat alilmiya, degree hizi au vyeo hivi vya kielimu laisa dalilan ala anna sahibaha, kwamba yule mwenye digrii ya uprofesa au mwenye yani master au doktor haiwi dalili kwamba yeye mimman yustahaq an yu'khadha anhu al-ilm, kwamba yapaswa watu wakasome, kwa maana kwamba si dalili kwamba yeye ni mwanazuoni. Na hili ndugu zangu Waislamu ni jambo ambalo pia linakoroga watu wengi. Basi mtu tu akishakuwa amerudi Madina, ali mwanazuoni, hatuendi hivyo. Kasoma Madina, akapata digrii yake katika kulia hiyo aliyosoma, basi tutamheshimu kutokana na ile status yake. Lakini suala la kumwambia kwamba wewe ni alim, hii shay'un akhar, ni jambo jingine kabisa. Hata kama mtu atakuwa ni doktor, tutamheshimu kwamba ni doktor, lakini suala la kwamba alim, hii ni shay'un akhar, hili ni jambo jingine. Na hili ndio anazungumzia Sheikh Bazmul. Anasema Sheikh Bazmul hafidhahullah, ash-shahadatu al-ilmiyya la tasna'u al-ulama, madigirii haya ya kielimu hayatengenezi wanazuoni hata siku moja. Kwa hiyo mwanazuoni anabakia mwanazuoni kama alivyoeleza Ibn Baz rahimahullah, nani alim? Kwa hiyo maliza wewe vyuo vyote, digrii zote zitie kapuni, au kwa mitindo ya kisasa kwamba mtu akishakumaliza akapata digrii yake akazitundika ukutani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zote, basi bado hakijawa kile chuo kwamba ndio kinatotoa maulama. Almuhimu ni suala ambalo ili tumfahamu mwanazuoni inabidi tuwe na uoni mkubwa kabisa katika hali hiyo. Almuhimu anamalizia katika maelezo yake, anasema washahadatu doktora fi al-ulum ash-shar'iyya bidayatu at-tariqa. Mtu anapopata shahada yake ya doktora katika ilmu sharii ndiyo mwanzo wa njia, walaisa nihaya, na sio ndo mwisho. Ukifananiza na elimu za kisekula, elimu za sekula kwamba kila mtu anapokwenda mbele akawa na digrii ya kwanza, digrii ya pili, digrii ya tatu, akifika profesa, basi tena kuanzia pale inakuwa hakuna tena yule bwana si mchezo bwana, profesa yule bwana, profesa yule bwana. Hii bilaks, kinyume na elimuyadini. Elimuyadini, elimu sharia, ni kwamba ukufikia wewe ukapata cheo cha doktora, basi kumbe ndio kwanza unaanza na sio kwamba ndio umemaliza. Haya elimu hiyo ina mwisho hiyo. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo ndugu zangu Waislamu yalikuwa yanataka kufahamisha tu vipi ambavyo tunaweza tukamfahamu Mwanazuoni kama walivyoeleza mashekhe mbalimbali. Nukta nyingine ambayo ili tuwe na ufahamu mpana nani maulama, kabla hatujaenda kueleza makanato, ni maulama wamegawanyika katika mafungu mangapi? Wanazuoni wengi walillahi alhamdu wameelezea kwamba wana maulama wamegawanyika katika makundi matatu. Ukisoma vitabu vingi wanafahamisha hivyo kwamba kad inqasama alulama ila thalathati aqsam, isipokuwa wanapishana tu katika zile ibara za kuelezea zile anwaa, zile aina za magurupu yale wanazuoni. Lakini mimi nitachukua maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullah, ni maulama ambao ni muasirin, kama nilivyochagua taarifu ya alim ya Ibn Baz. Kwa hiyo vigawanyo vya maulama nachukua maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullah. Ibn Uthaymeen rahimahullah amewagawanya wanazuoni katika thalathati aqsam ila thalathati aqsam, magurupu matatu, makundi matatu. Al-awwal, kundi la kwanza ni ulamau daula. Kundi la pili athani ulamau umma. Athalith ulamau milla. Kwa maulama wako katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni ulamau daula, la pili ulamau umma, na tatu ulamau milla. Hawa tofauti kabisa, kila mmoja katofautika na mwenziwe. Na pia katika hawa yuko mmoja ndio sahihi, ni mwanazuoni hasa. Hawa wengine wote itakuwa ni wale ambao wamekuwa wanazuoni lakini hawakuwa katika njia iliyokuwa sahihi ya unazuoni. Ama kundi la kwanza anasema ya kwamba ulama ad-dawla, tuchukulie katika lugha nzuri kabisa ambayo itakuwa haina kona kona, ni maulama wa serikali, maulama wa utawala ambao unatawala katika ile nchi. Hum alladhina yanduruna madha turidu dawla, ni wanazuoni ambao wanatazama na kuangalia, je, dola inataka nini, inadhamiria kufanya jambo gani? Kwa hiyo fayaltamisuna lahu adillatan mutashabiha, watapekura na kutafuta dalili ambazo zitazokuwa zashabihiana na yale makusudio ya daula. Ili kundi la kwanza, fayattabi'una ma tashabaha min al-adilla irda lid-dawla. Kwa hiyo wanaanza kwenda kuyafata yale mambo ambayo yalokuwa yenye kubabaisha na kufananika ili waweze kuiridhisha dola. Ili kundi la kwanza. Kwa mara nyingi kundi hili ni lile kundi ambalo wao hawajali aya imesema hivi, hadithi imesema hivi, almuhim kinachoangaliwa je, kwamba daula itakuwa imeridhika. Kwa hivyo kama haikuridhika na aya ile wanapindisha, na kama itakuwa imeridhika dola na aya ile na hadithi ile wanaipambia. Hivi ndivyo ambavyo maulama wanakuwa kama vinyonga vile, anavyobadilika badilika katika hali kama hiyo. Inawezekana ikawa khatibu atuhutubia hapa, Siku ya Ijumaa. Hili tukio lilitokezea Dar es Salaam. Sitaki kumtaja jina, lakini yule alokufa nitamtaja. Marehemu Dr. Omar Ali Juma alikuwa ni makamu wa rais serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini msikiti ambao wale viongozi wengi wa serikali kwa kule Dar es Salaam wanaotumia msikiti wa Maamur. Khatib ishaanza khutba yake, anaendelea. Yani wazungu wanasema amesha gain momentum. Alichelewa rais, makamu wa rais, akawa sasa anaingia pale pale, kabadilisha mada. Sasa watu wanasikia, mbona hatumuelewi imamu khatibu? Kaanza na mada hii, lakini kuingia kiongozi wa daula kaibadilisha pale pale. Nini? Kwa sababu ndio ili zile adilla ziwe zinapata ridhaa ya huyu kiongozi alokuja. Sasa hawa wanakuwa ni ulama daula, ni wanazuoni, lakini kwa lengo la kuidhirisha dola. Wakapekura aya na hadithi katika sampuli za aina mbalimbali. Almuhimu ili ifahamike tu kwamba hawa ni wanazuoni. Almuhimu ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe ikiwa atatupa neema yake ya kuwa miongoni mwa wanazuoni, tusiingie katika mtego huu tukawa ni maulamaa wa daula, tukatoa fatawa ambazo zenye kuwaridhisha tu wale ambao wenye mamlaka katika dola, lakini kumbe fatawa zile dhidi ziko kinyume kabisa na Qur'ani na Sunna ala fahmi salafi salih. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema ni ulamau al-umma. Hawa ni wanazuoni wa umma. Umma akusudia ni raia, watu ambao wanaishi katika nchi ile, tunasema umma fulani, na hata pengine utaambiwa kwamba huu ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuna wanazuoni wao ni wa umma. Wanazuoni hawa anasema Sheikh, laisa lahum dakhal fi dawla, wao hawaingilii dola, kwa maana hawawi katika sehemu ya daula. Lakin yanduruna ma yasluhu li umma wal amma, wanaangalia siku zote mambo gani ambayo yatakuwa yenye maslaha kwa umma na yatakuwa na maslaha kwa watu wote jumla jamala al-amma, yani watu wote wale common people, ordinary people wote, ili wafaidike, basi wanatazama namna gani watapoweza kulishughulikia suala lile. Anasema wayaqulun, na wanasema wanazuoni, wanasema hawa wanazuoni wa umma, al-amatu mithlu ad-darr, al-amat mithlu ad-darr, yani watu hawa wa kawaida hawa watu wao ambao walikuwa basi tukaamka asubuhi, kikao cha alkasusi kiko wapi, kikao cha kahawa, pazungumze hapo, mazungumzo ifike saa ngapi, basi tena alimuhimu wao wamo tu, wanakwenda na mambo yalivyo. Wachambue magazeti, Urusi vipi kampiga tena Ukraine, sasa wako sasa sampuli hii, basi wako tu hao ni common people, ordinary people. Mara nyingi watu hawa wanasema wanakuwa ni kama vile sisimizi, wale wadogo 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 ambao mara nyingi wanaivamia sukari au kitu chenye sukari. Wanasema in aradnahum akaluna, tukiwaacha hawa watatula sisi, watatumaliza. Hawa amat, hawa ordinary people, tukiwaachilia tu hivi hivi na takuja wataila sukari yote katika kibakuli, kisha mwisho watatuvamia na sisi watu watatula. Lakin nara madha yakunu aslah, Lakini tutaangalia ni jambo gani ambalo wao litakuwa linanufaisha hawa. Wasikilizeni hawa maulama wa umma, ni fayatuna alalim wayaqulun, watu hawa wa kawaida, umma huu wa kawaida, raia wanaoendea wanazuoni, wanawaambia albunuku hadhihi mufidatun faidatun adhima. Shekhe, hizi benki hizi zina faida kubwa bwana shekhe. Unalo habari shekhe? Benki zina faida kubwa. Tarfa al-iktisad, benki zinainua uchumi. Kivipi? Kwa maana kwamba mtu anaweza akenda wa ya'khudhu amwalan wa ya'mal biharfi biha, akakopa katika benki akaingiza katika sekta ya kilimo, kwa sababu kilimo bila hii huwezi kulima. Ni kwamba ukitaka upate mafanikio katika kilimo uingize pesa katika kilimo. Kwa hiyo shekhe aambiwa ya kwamba mabenki haya yana faida, na miongoni mwazo ni kwamba watu wanaweza wakenda wakakopa pesa pale wakafaidika, uchumi unakuwa katika hali hiyo, wayantafa alfaqir, mafakiri watanufaika, na yastafidu, benki vile vile itafaidika min riba. Fayaquluna lilalim, maneno haya wanamwambia mwanazuoni, wanamwambia rakhas lana jazakallahu khair, tupe ruksa tukakope benki. Hebu angalia, hamna fatwa yote huko. Maki mara nyingi watu wanapokwama na jambo la kisheria halipandi halishuki, anaanza mtu kuuliza, hamna fatwa huko nyingine? Hati hakuna fatwa nyingine, angalia huko. Hivi ndio tulivyo. Sasa akipata fatwa nyingine kidogo imekuwa diluted, anakuja bwana, kumbe inafaa bwana, inafaa. Sasa hawa watu wanakwenda kwa mwanazuoni hao, wanataka warahisishie katika masala hayo. Mwanazuoni anawaambia dauni ufakkir, nipeni muda basi, ni tafakari, hili swala lenu zito. Dauni, nipeni muda nitafakari. Faja'u ilayhi ba'da ma sha'a Allahu min az-zaman, baadaye wanamjia wanamuuliza, naam, umepata jibu lolote katika swala letu? Qal, asema wajadtu anna hadha la ba'sa bihi, nimepekura nimepekura nimepekura, hili jambo lina ikhtilafu, lakini kaulu rajih, hakuna ubaya, kopeni tu, nje nikachukua mikopo benki, kwani si nakopa halafu si mnarudisha ndio, halafu ile riba, mnajua benki na mambo yake, sasa lazima uzudishe na kitu chengine, manake hivi na hivi. Almuhimu ni kwamba mtu anakwenda anajifanya rai za ujanja ujanja, kupekura pekura, kisha anawajibu watu ya kwamba jambo hili halina ubaya wowote, lianna shara, kwa sababu sheria katika Uislamu mabniyun ala taslihi almasalih wa dar'i almafasid. Sheria katika Uislamu siku zote huwa ina milidaidi katika kuleta maslahi na kuondosha mafsada. Sasa ikiwa nyinyi mnakwenda kukopa ili maisha yenu yawe mazuri, hakuna ubaya gani? Nendeni kakopeni. Mimi nimepekura sana katika zama za sasa, labda hizi nimeingia huku bwana, nimepekura wewe katika fatawa zote za mashekhe, nimemwangalia Qaradawi, nimemwangalia nani, nimemwangalia nani. Hamna tatizo, hamna tatizo. Nani wanasema bei nani, yani mikopo ya benki haifai? Si wale nani wale wachana nao wale. Maana kuna watu wanapotaka kuidhalilisha sunna. Nishai kumuona shekhe kwa jicho langu anaulizwa swala. Kwa hiyo katika kujibu kwake ajibu aseme hivi kwamba hilo swala hilo ulouliza hilo la wale tushajua wale.
Jamani, sunna ya Mtume leo imekuwa hivi. Basi almuhimu, hawa ndio maulama wa umma, kiasi ambacho wanakuwa siku zote ni watu ambao wanatazama upepo unakwenda namna gani katika masala ya raia au wale watu ambao walikuwa wanawafuata. Almuhimu, fahaulai nusammihim ulama umma, hawa tunawaita maulama wa umma, yani alladhina yandhuruna madha turidu al-umma wayamshuna alayhi, wanatazama namna gani umma unataka nini, kisha wanakwenda bimana wanakuwa sambamba na ile rai, mtazamo wa watu. Hawa ni wabaya, hawa si wazuri. Wale wa mwanzo wabaya, lakini hawa ni wabaya zaidi, kwa sababu hawa wanakuwa wamechanganyika na watu. Mwanazuoni wa daula anakuwa yeye yuko tu na wakubwa kubwa kule. Mara leo akisema leo nitachokifanya hapa kitakuwa ni cha maajabu kabisa, kwa jina la Yesu. Vipi wewe? Naomba kwa jina la Yesu na kwa jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana, hawa wana matatizo hawa. Sasa hawa wana matatizo yao, lakini hawa maulama wa umma hawa wana matatizo zaidi, kwa sababu wao wako pamoja na umma, pamoja na watu, na athari yao inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu leo ukimuona shekhe amekuwa katika hali ambayo vile unavyomuona haia ile appearance yake ya nje, wewe jahil, yani mtu ambaye ulikuwa huna elimu, unaona vile ndiyo sawa sawa. Mfano, muona shekhe kapiga papa PDG, kasimama juu ya membari hapo, ona kumbe nini? Na alafu naye asisitiza, bwana sikilizeni bwana, atakwa hahuna. Mtume kasema atakwa hahuna, anakaza tai yake. Hatuendi hivyo. Sasa watu umma wale ambao wengi ni majahili wanaona kumbe hakuna ubaya ya kuchomekea na pia ukatoa mawaidha na nguo hizo, maana ubaya wao huu sasa. Kisha tunaendelea hadi ili kundi la mwisho ambalo ni ulamaul milla. Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, ulamaul milla hum alladhina la yuriduna illa an yakuna dinullah huwa al-ala, hawataki chochote wao isipokuwa wanataka jina la Allah, dini ya Allah iwe juu, tena sio juu bali iwe juu juu zaidi. Kama kulikuwa kuna msemo zamani nafikiri wa CCM, CCM juu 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 zaidi. Sasa ukisema juu peke yake kama sasa, na hawa wanazuoni wa dini wa mila ni wanazuoni ambao walikuwa waitaka dini ya Allah iwe juu zaidi, na vile vile wakalimatahu hiya al-ulya, na maneno ya Allah, neno lake liwe ni neno ambalo lilokuwa ni la juu zaidi. Wala yabaluna bidawla wala biawamin, hawabali kwamba dola inasemaje, wala hawa watu wajinga wajinga hawa kawaida wanasemaje. Wao wanasimamisha kitabu na sunna ala fahmi salafi salih. Kwa hiyo habari, je, dola itasemaje? Kama mimi nitasimamia ni suala la kuwatii yani waliul amr. Wananchi hawa kawaida watasemaje? Kuwatii wakuu wa serikali au wakuu wa nchi. Kwa hivyo mtu anasimama hapa anakuwa habari daula, habari maneno ya watu, Yeye lengo lake ni kuitaka dini ya Allah iwe juu juu zaidi, pamoja na maneno yake na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika maneno kuhusu wanazuoni ni mengi, hatuwezi kuyamaliza, ila tu ilikuwa nitoe tu mukaddima, utangulizi, kwamba inapozungumzwa wanazuoni pakusudiwa nini, nani mwanazuoni, tutamjuaje mwanazuoni? Katika vigawanyo wanazuoni wako sampuli ngapi? Kuna mambo mengi kuhusu nini hii. Labda sasa kwa ufupi, kama nilivyosema, nitazungumza kidogo tu, kwa sababu akili za watu nizungumza nao zimekuwa matured. Unazungumza kidogo wanakuelewa. Naam. Ama katika masala ya anwani kama ambavyo ilivyokuwa imeelezewa ni makanatul ulama fi da'wati salafiyya. Kuhusu usalaf umeshaelezewa, walillahi alhamdu, umefahamishwa vya kutosha, na naamini kwamba umepata ubaba kunde wa jambo hili. Lakini wanazuoni kama tulivyoelezea, mpaka ikifikiwa mtu akawa ni alim, kama ukifanya reference katika maelezo yangu ujue ya kwamba si shughuli ndogo, si kazi nyepesi, si lele mama ikawa fulani alim, fulani alim, fulani alim, wale maulama, wale maulama. Kuna kazi, sifa zile kama alivyoeleza Ibn Baz rahimahullah, kazi katika. Kwa hiyo nafasi yao ni nafasi ambayo si ya kutengeneza heshima yao, utukufu wao si wa kufanywa ikawa umeinuliwa mpaka wakafika wakawa katika hali hiyo kwamba jamani hawa ni maulama wa kisalaf, kwa hiyo wana hadhi zao, wana heshima zao, wana hivi zao, basi alimuhimu yani wadhifa zao. Jambo hili la makanat ulama hususan katika da'watu salafia lina asili iliyokuwa ya enzi na enzi na enzi na enzi, bimaana ni kwamba hakuna pale ambapo palianza hapa na ikawa inamalizikia hapa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Al-Imran aya nambari 18, shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa hu al azizu al hakim. Aya hii ni aya ambayo ndiyo inayotupa dira makanati ulamai fi da'wati salafiyya. Aya nambari 18 katika surat Al-Imran. Hii ukiangalia Allah ameshuhudia, shahida Allah, shahida Allah, ameshuhudia yeye mwenyewe annahu, ya kwamba la ilaha illa hu, hakuna mola anastahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Yeye mwenyewe ameshuhudia. Maneno haya mazito mazito kweli kweli. Yani yeye Allah ashuhudia kwamba hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. Hii ni tauhid. Tauhid. Na hili ndilo ambalo linalowatenganisha watu kwamba huyu ni mtu wa tauhidi na huyu ni mushrik.
Na hili ndilo ambalo linafanya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asiwasamehe, inna Allah la yaghfir, hamsamehe yule yoyote yule ambaye anayemshirikisha yeye. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameishuhudia yeye mwenyewe kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Halafu akasema wal malaika, na malaika nao, malaika viumbe tukufu, na wao wameshuhudia hivyo hivyo, wameshuhudia kwamba naam, la ilaha illa Allah. Halafu wa ulul ilmi, na wanazuoni, wa ulul ilmi, na wanazuoni washuhudia. Kwa hiyo kilichoshuhudiwa hapa, almashhud ni tauhid, na walioshuhudia kwao ni Allah, malaika na ulul ilm. Bas, wewe huoni hapo kama wanazuoni wana nafasi gani? Amesema al-Imam al-Qurtubi katika kusherehesha aya hii, anasema fi hadhihi al-aya, katika aya hii dalilun ala fadli al-ilm, kuna dalili inaonyesha kwanza habari ya utukufu na ubora wa elimu, na vile vile kuna dalili wa sharafi al-ulamai wa fadlihim, ni ile utukufu wa wanazuoni na ubora wao. Kwa nini? Kwa sababu fa innahu law kana ahadun ashrafa min al-ulamai, lau kama engelikuweko yoyote ana utukufu na heshima zaidi ya wanazuoni, basi naam, laqaranahumullahu bismihi, Allah engeliambatanisha akalikonekti jina hilo na jina lake, wa ismi malaika, na jina la malaika. Kwa hivyo kama ingelikuwa kwamba madaruweshi ndio watukufu zaidi kuliko wanazuoni, Allah engeliambatanisha hapa, angesema kwamba wal malaikatu wadarawish. Kwa nini asiseme madaruweshi? Au kuna jingine lolote nyinyi mnalifikiria kwamba hapa lingekuwepo hapa masharifu, maamiri, sio ingewekwa hapa mashekhe, sio wa wilaya, sio wa mkoa na nani na nani, vigorombozo vyote sio nani na nani, Allah angeweka, lakini Allah kaona kwamba wote hawana hadhi na heshima na utukufu katika kushuhudiaji wa jambo hili kubwa isipokuwa malaika na wanazuoni. Kwa mwanazuoni, ndugu zanguni, si mtu ambaye kama mtu mwingine basi kawa si fulani tu, ana hadhi hii. Kuna watu wasema hivi, niliona ibara moja katika kitabu al-Ilm cha Sheikh Uthaymeen, anasema kuna mtu alinakish na wanafunzi ambao ni al-mubtadi'un, anasema nadhartu ma talabat al-mubtadi'in, nilifanya munakasha na baadhi ya wanafunzi ambao ndo kwanza wanaanzaanza, nikamwambia hivi, hadha kalam al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, haya ninakwambieni ni maneno ya Imam Ahmad bin Hanbal. Wale wanasema ma Ahmad bin Hanbal nani? Man huwa? Huwa rajulun wa nahnu rijal. Imam Ahmad yeye ni mtu na sisi ni watu. Mnaona kazi hiyo? Yani mwanazuoni huwezi ukamletea katika ile kumdhalilisha kiasi hicho.
Kwamba yeye ni mtu na sisi ni watu. Na msemo huu vile vile hata walisema wengi katika mapote yaliyopotea kama makhawariji na wengineo kuhusu masahaba. Masahaba ni nani? Hum rijalun wa nahnu rijalun, wao ni watu masahaba na sisi ni watu. Kila kitu sio Abubakar sio Bilal, wao ni watu na sisi ni watu. Kwa hiyo wanazuoni wana makana adhima, wana nafasi kubwa kabisa. Ikiwa jambo lenyewe ni hili, kuna mtu yani kuna Dar es Salaam nyinyi kuna vituko, asimama atoa mawaidha, aambia watu msikiti uko katikati pale Kariakoo, hadithi hii kaisoma hadithi hii kaidhofisha Albani, lakini mimi ninaisahihisha. Sio kama mshaipata hiyo clip hiyo. Albani anasahihisha na sisi tunazofisha, anazofisha na sisi tunazofisha. Wewe Albani muhaddith al-allama al-sheikh, wewe nani ili mpaka wewe muhadithi, ili kwa uchache labda, yani to minimize, umehifadhi hadithi 10,000 kwa uchache. Sio tu hadithi matini, umehifadhi hadithi katika sanadi yake mwanzo katika tabaka zake zote. Sababu sanadi ina matabaka, tabaka masahaba, tabaka matabi, tabaka tabe tabe tabaka zote unahifadhi watu wale unawajua, na sio kuwajua kwa majina, unawajua huyu fulani bin fulani, kabila yake fulani, alizaliwa wapi, akafa wapi, huyu fulani alihama kutoka Damascus akaenda Kufa, akaenda wapi, akaenda wapi. Kwa hivyo ukitajiwa tunajua kwamba huyu ni mtu ambaye ni katika watu wa Bukhari, huyu ni mtu katika watu wa Muslim, na huyu yuko kaza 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 kaza. Halafu wewe unajitia oh, na mimi kaisahihisha na mimi ninaidhofisha. Sasa watu kwa sababu hawafahamu makanatul ulama, hadhi na heshima, status ya wanazuoni, wanakuja wanaponda kiasi ambacho yani bwana, unajua hawa masalafi hawa kila kitu Uthaymeen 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 Uthaymeen. Eh bwana, wewe unamjua Uthaymeen wewe? Uthaymeen na wewe mnafanana? Wewe mwenzangu na mimi ulisoma bebele bebele na madufu. Sasa leo maulidi wapi? Mbio. Sallallahu alayhi, leteni walitule. Sasa Uthaymeen kaenda katika maulidi. Kwa hivyo hii kama alivyosema Imam Qurtubi rahimahullah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ameqarana, ameconnect, amecombine, amejamaa baina yake yeye na malaika na nani na ulul ilmi katika kushuhudia jambo la tauhid. Ni hadhi ambayo ndugu zangu Waislamu haiwezi kufika upeo tukasema kwamba hapa ndo tumemaliza kulifafanua jambo hili, na maulamaa wengi walillahi alhamdu wakawa wamezama katika kauli hii. Mfano, kuna maneno ya tafsiri, ukisoma tafsiri ya Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi rahimahullah, yeye ndio akachambua zaidi, akasema kwamba hapa anna Allah khassahum bishahadati ala a'zamin mashhudin alayhi duna an-nas. Allah subhanahu wa ta'ala yeye amewahusisha bishahadati, yani kule kushuhudilia juu ya jambo tukufu sana kabisa, ala a'zam, jambo hili ambalo ni mashhudu alayhi ni tauhidi, lakini kushuhudisha huku ni kinyume au hapakuweko watu wengine, kama alivyosema mwanzo kwamba kwa nini wasiwe wameshuhudilishwa masharifu makina nani, bali wamechukuliwa ulul ilmi, ikawa wameshuhudilishwa na jambo hilo ambalo lilikuwa ni adhimu. Kisha akasema anna Allah Qarana shahadatahum bishahadatihi wa shahadati malaikatihi wa kafa bidhalika fadlan. Allah subhanahu wa ta'ala qarana, ameweka akaweka pahala pamoja ushahidi wake yeye aliyoshuhudia, ushahidi wa malaika na ushahidi wa hawa ahlul ilmi. Jambo hili inatosha, kafaa bidhalika fadlan. Huoni wewe, huna macho hivyo, hujakuwa na ile ufahamu kwamba maulamaa wana nafasi gani, maulamaa ambao wanaendesha wanasimamia dawa salafia wana nafasi gani. Akasema vile vile ya kwamba annahu ta'ala ja'alahum shuhadaan wa hujjatan 'ala an-nasi wa alzama an-nasi al-amal bil amri al-mashhur bih, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya wanazuoni kwamba ni hujja, na akawalazimisha watu wa Allah wafanye, watekeleze kama vile ambavyo watavyokuwa wanaelekeza, wanavyoelekeza wanazuoni. Kwa mwanazuoni anapotoa kauli iliyokuwa sadidi, basi naam, sisi ambao sio wanazuoni tuna wajibu wa kufuata kauli ile. Almuhimu tu kauli ikawa haipindani na Qur'ani na Sunna. Na akaeleza vile vile shekhe anna shahadahu ta'ala ahla alilmi yatadhammanu dhalika tazkiyatuhum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa yeye ametoa ushahidi na akashuhudilia ahlul ilm juu ya tauhidi hii, hii inaonesha dhahir juu ya suala la utukufu wao, utakasifu wao, ubora wao wanazuoni kuliko watu wengine. Kwa hali hii, kama tulivyosema ya kwamba nafasi yao inakuwa iko katika upeo wa hali ya juu kabisa kutokana na aya hii, na ziko aya nyingine mbalimbali ambazo zinakuja kuwafahamisha wanazuoni, hususan wanazuoni ambao wanaisimamia da'watu salafia ni wabora kuliko watu wengine, ni watu ambao walikuwa ni kigezo, ni wafuate kwa vile ambavyo wao wamesimamia haki. Al-ayat, mtamalizia tu kwa upande wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo rawahu Imam Abu Daudi wa Tirmidhi wa hasanahu al-Allama al-Muhaddith al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah katika Sahihu at-Targhib. Hadithi hii ni hadithi ya Abu Darda radhiallahu anhu qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Hadithi hii ni mashuhuri ladaikum, ni kila mmoja anaielewa. Man salaka tariqan yaltamis fihi ilman, yeyote ambaye anayefuata njia, lakini njia hiyo ni njia ambayo ya kuitafuta elimu, kuitafuta elimu, shuruti lazima iwe njia ya kutafuta elimu. Sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah atamsahilishia njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo ukiitafuta na kuifuata njia ya kwenda kusoma elimu ya sharii, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusahilishia njia ya kwenda peponi. Maneno yamenyoka kabisa, musmar, kwamba ukisoma elimu ya dini, elimu sharia, naam, njia ya peponi nyeupe. Lakini hatusemi kwa maana watu wasisome sekula. Wasome, la dalili maana. Hakuna dalili iliyokuja kukataza kwamba kusiweko na elimu hizi za sayansi, biology, Chemistry, physics na elimu nyingine za uhasibu, elimu nyingine za civil engineering na mambo mengine mbalimbali. Hakuna dalili ya ukatazaji huo, bali njia ambayo utaipata ya kwenda peponi ni pale ambapo utaposhika njia ya kuitafuta hiyo elimu hiyo ambayo ya kisheria, ilmu shar'i. Na ndio maana ikawa ilmu shar'i ina dhawabit, ina dhawabit. Kwa nini? Kwa sababu huku mbele kuna jambo la pepo, na moja katika kidhibiti chake kikubwa kabisa ni suala la kuisafisha nia, ikhlasu nia. Unaposoma elimu ya dini uwe na nia safi, lillahi lillahi, kwamba unasoma kwa ajili ya Allah. Ikiingia kidogo tu wasoma ili uwe kaza, basi inakuwa ile tutasema baraka yote ya elimu haipo. Kuna ndugu zangu wengi wanasoma elimu ya dini, sijui katika nyoyo zao Allah anawajua, lakini unahisi sasa kwamba huyu anasoma hii elimu ya dini anang'ang'ana, si anataka apande pipa tu, apande pipa. Mwingine anasoma ili kwamba akirudi iwe suala la kupata ajira lisiwe tena linachenga chenga. Umesoma, amemaliza mimi, basi mshahara wako utakuwa hivi. Bwana soma, maliza vizuri huko, unajua kazi ziko nje nje. Sasa usomaji wa elimu ya dini hautaki hivyo, wewe soma tu. Ukisoma kwa nia ya kumkhalisishia Allah peke yake, Allah vile vile atatia baraka katika elimu hiyo, na bila shaka ndio hapo utapotengezewa mazingira ya njia ya kwenda peponi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innal malaikata, na kwa hakika malaika, latadha ajnihataha litalibil ilmi, wanafunika mbawa zao kwa mwanafunzi, wanafunika mbawa zao. Kwa hiyo wanafunzi siku zote wanakuwa katika hali ya ulinzi wa malaika, katika ile hali ambayo ya protection iliyokuwa kubwa kutoka kwa malaika. Na kwa namna hiyo basi mwanafunzi anakuwa katika bonus pale anapoanza kusoma mpaka anapomaliza, malaika wamfunika mbawa zake, anakuwa hana haja tena ya kuhangaika kutafuta ulinzi. Kuna baadhi ya sehemu inabidi mtu ili uweze kusoma lazima utafute ulinzi, ima utafute jiherizi kubwa wasije kwa kuroga wenzio, la si hivyo utapiga disco. Bwana amepiga disco, bwana amepiga disco, wamekuchezea bwana. Pepa ile ilikuwa rahisi, lakini elimu ya dini haiko katika sampuli hiyo. Akasema mahalu shahidi sasa katika topic yetu, anasema wa innal alim afwan ridan bima yasna, yani malaika wako radhi kwa yale ambayo wanayoyafanya. Wa innal alim, ama hakika mwanazuoni, sasa ndio huyu tunazungumzia al-alim, na hakika mwanazuoni la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi hatta al-hitanu fil ma'i, huwa wanaomuombea msamaha nani? Vilivyomo mbinguni, vilivyomo ardhini, na hata wale samaki waliokuwa baharini. La yastaghfir lahu. Hii ni mwanazuoni huyo alim. Mwanafunzi yule tumeona tu kwamba anarahisishiwa njia ya peponi na malaika hufunika mbawa zao juu yao, lakini mwanazuoni huwa anapata ile hali ya upana zaidi kiasi ambacho ni kuombewa msamaha na vilivyomo mbinguni na ardhini, na vile vile hata samaki walikuwa baharini wanamuombea msamaha huyu. Baharini kuna samaki aina wengi, Kuna nduaro, kuna songoro, kuna jodari, kuna pweza, kuna mapronze. Yote hayo yanamwombea maghfira, Allah amsamehe nani? Al-alim. Kwa hiyo ni nafasi ambazo za kupigania kwamba mtu basi na yeye amuombe Allah, na mimi nifikie daraja hii ya kuwa alim kwa kusoma elimu yake Allah kwa ikhlas. Na vile vile akasema Bwana Mtume SAW salam, wa fadlul alimi ala al-abidi ka fadli al-qamari ala sa'iri al-kawakibi. Wa fadli al-alimi ala al-abid, ubora wa mwanazuoni juu ya al-abid ni kama vile la mwezi juu ya manyota mengine mbalimbali, al-kawakib. Kwa hiyo Mtume salam amefananiza hivi, mwanazuoni ana ubora, ubora wake unakuwa juu ya al-abid. Man huwa al-abid? Ni nani huyu ambaye yeye ni al-abid? Man huwa al-abid? Ni yule mtu ambaye mwenye kufanya ibada sana, lakini biduni ilmi, pasikuwa na elimu. Huyo anaitwa abid. Mfano, mtu akaona ya kwamba mwezi huu wa Rajabu wote ninaufunga mimi, mwezi wa Shaabani wote ninaufunga mimi, abidi, lakini amefanya amali ile biduni ilmi, pasipo na elimu. Hakuna dalili zilizokuja kwamba Mtume SAW salam alifunga mwezi wa Rajabu wote au fadhila fulani za kufunga katika mwezi wa Rajabu, na kwamba hakuna dalili zilizokuja kwamba Mtume alifunga miezi mitatu mtawalia, Rajabu, Shabani, Ramadhani. Kwa hiyo huyu anaitwa abid, na yule mwenye kumpongeza na kumshangaa vile vile ni abid. Yani kuna mtu anampongeza, ah, fulani bwana cha Mungu kivipi, kafanya nini? Ah, tangu mwezi wa Rajabu kafunga, na wewe vile vile abid. Al-abidi huyu, ndugu zangu Waislamu, ndani ya misikiti humu tunao afanya ibada na watu wanamuona kwamba yule bwana anajua anapokuwa katika ibada anakuwa serious kabisa, Allahu akbar, anaswali sunna, lakini hajamaliza ile rakaa ya kwanza, muadhini kad kamati sala, kad kamati sala, kad kamati sala. Yeye sasa anamalizia sunna yake, anamalizia sunna yake. Sasa usipoelewa utaona kwamba huyu yuko makini sana, yani anamalizia sunna yake ili manake aje kujiunga na nini, na swala ya jamaa. Kumbe ndo mchicha mtupu. Mtume sallam anasema la salata ba'da al-maktuba, hakuna swala baada ya swala ya fardhi, bimaana hakuna swala baada ya iqama. Na ilitokezea safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake ikawa pamekimiwa, kuna sahaba mmoja mwingine yuko mbali pembeni, asali sunna. Bwana Mtume hakukim, yani hakuleta takbiratul ihram mpaka akamuuliza, bwana, asalatu kamana, sala yako hiyo, yani uko pamoja na sisi? Kwa hivyo kuswali sunna baada ya iqama, jambo hili haliko. Sasa abidi ndo anang'ang'ana hapo. Ukisikia abidi ndo huyo. Kama hujamfahamu abidi, utamkuta mtu imamu anainuka katika sijida ya mwisho na ili akae tahiyatu ya mwisho, tunaita tahiyatu Kiswahili, lakini ni tashahud. Kwa hiyo mtu utamwona hivi kang'ang'ana kwenye sijida pale. Sisi huku tuko kwenye kumsalia Mtume ili tunasubiri tutoe salamu, jamaa bado yupo tu. Alafu ndo anakuja juu tena, assalamu alaikum, naye assalamu alaikum wa rahmatullah. Wewe kwa hivyo ameng'ang'ana katika sijida wakati imamu wake shatoa amri ya kufanya nini? Kuja juu katika tahiyya.
Mtume sallam anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma fa idha kabbara fakabbiru. Na hakukuwa na sunna iliyothibitishwa sahihi kwamba Mtume sallam amemaliza yuko katika sijida ya mwisho rakaa ya nne ile ya dhuhuri la asiri au nyingineyo, akawa anakuja zake kukaa tahiyatu ya mwisho, ikawa bado kina Abdullah bin Mas'ud na Abubakar wanasigina masigina nyuso zao chini pale. Mtume yuko anataka kutoa salamu, ndio Abubakar tena anakuja juu tahiyatu. Hakuna hilo. Kwa hiyo huyu ni abidi. Sasa wako wengi, na pengine huyo anasujudu hivyo huyo suruali hii inaitwa katake, mtatafsiri wenyewe tena. Kavaa nguo ambayo hapa katikati huu wazi unaonekana, lakini kang'ang'ana katika sijida. Huyo abid ni mtu ambaye afanya ibada without knowledge. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye Mtume anasema kwamba ubora wa mwanazuoni juu ya huyo abid kafadhli alqamar ala sairi alkawakib, ni kama vile mwezi juu ya nyota nyingine, kwa sababu ukiangalia nyota ziko nyingi sana. Allah posema as-samai dhatil buruj, al-buruj ni zile nyota ambazo zilizokuwa zinaonekana katika horizon na zimegawanyika katika mafungu, ziko ambazo ziko kaskazini mwa ikweta na ziko nyingine kusini mwa ikweta. Ziko nyingine zinatoa mwanga kabisa kesi mpaka tunaweza kuona, na nyingine ziko dogo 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 dogo. Na tafsiri nyingine buruji wakafsiri kama ni magalaxy. Almuhimu ni mwezi unakuwa una ubora wake. Wa innal ulamaa, na hakika wanazuoni, warathatul anbiya, hawa ni mawarithi wa manabii, ni mawarithi wa manabii, kuonesha kwamba manabii wao watakuwa wanarithiwa na wanazuoni tu basi. Naam, wengine hawezekani wakawarithi manabii. Mara nyingi ukija katika suala la mirathi inapatikaniwa mambo matatu ili urithi utimie. Afe mtu, kisha wawepo wa kurithi. Tatu, kiwepo cha kurithiwa. Hapa ndo tunaanza tena mashauri ya urithi. Lakini kafa mtu hakuacha chochote zaidi ya kanzu yake ile na kofia yake na kilemba kile basi, na kanzu yenyewe vilaka vitupu. Sasa tutarithi nini hapa jamani? Hakuna kitu. Kiwepo cha kurithiwa. Kaacha mamali, mabenki, nini, madbasha gani, madbasha gani, madbasha gani. Sema hapa na hapa. Sasa masala ya urithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya hii anasema wanazuoni wao ndo warithi wa manabii, warithi wa manabii. Kama ilivyokuwa mtu anapokufa basi arithiwa na watu moja, mbili, tatu, wakiwemo watoto wake kwanza. Kama kwa ameacha mke, kama ameacha mama, kama kwa hivyo inakuja. Lakini wanazuoni wao ni warithi wa mitume, kuonesha kwamba wanazuoni wana hadhi maalum. Kwa nini isiwe kwamba matajiri ndio marithi wa mitume? Matajiri wako wengi, wana mali, lakini hakuambiwa kwamba ndio warithi wa mitume. Akasema wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, manabii wao hawakurithisha dinari wala dirham. Wa innama warathu alilma, manabii wamerithisha elimu. Kwa hiyo kwa elimu ndiyo mtu anaweza akapata hadhi ya kwamba yeye anastahiki kwamba ni mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman akhadhahu Akhadha bihadhin wafir, kama ilivyokuja katika riwaya. Almuhim, hadithi ambazo zenye mwelekeo kama huu ziko nyingi ambazo hatuwezi tukazimaliza kwa sababu ya muda nao kwenda. Na kwa kumalizia, kwa sababu kama nilivyosema kwamba maneno yangu yatakuwa ni mafupi mno, hayatakuwa na maelezo marefu kiasi hicho. Kwa hiyo kuhusu wanazuoni ambao kwa mujibu wa mada hii imemalizia makanatu ulamai fi da'wati salafiyya, katika da'wati salafiyya ni kutoa tahadhari. Kuna watu wanalazimisha kwamba na wao lazima watambulike kwamba ni maduati wa kisalafi. Naam, walazimisha, yani kama vile katika mpira kuna magoli yale ya mkono yale, rifu kama hajaona anaona kama kichwa, lakini kumbe mtu. Sasa kuna watu walazimisha wao kwa magoli ya mkono ili na yeye aonekane kwamba yeye ni dai wa kisalafi. Sasa hii inatoa tahadhari kwamba watu hawa mjihadhari nao ili muweze kujua kwamba huyu ni dai wa kisalafi na huyu si dai wa kisalafi. Na haya yanaonekana katika saha hii smartphone hizi, kwamba mtu anakuwa anajirekodi mwenyewe, anaeda mwenyewe, anaedit mwenyewe, pengine anakuwa saa anajiregister TV online, basi arusha tu vitu. Sasa wewe ukipekura, naona bwana, sikiliza jamaa, si mchezo, si mchezo, na lemba kubwa. Sasa muwe na hatari sana. Sasa labda iko haja kwa wanafunzi, hususan wanafunzi ambao wako katika hizi universities, wakapewa maelekezo ya ziada kuweza kufanya tamyiz, kupambanua nani dai wa kisalafi na nani ambaye sio dai wa kisalafi. Bila hivyo tutafika sehemu itabidi tutakoroga mambo. Kukoroga mambo na kusudia ikawa mtu atakuwa na mashekhe wa kisalafi na mashekhe ambao walikuwa wa kihizbi, atakuwa mtu na mashekhe wa kitablighi, mashekhe. Kwa hivyo achanganya mambo, lazima iweko tamyiz. Huyu salafi, huyu na wengine ana midomo mizuri, akizungumza wewe mwenyewe unasema unaingia kingi, unaingia kingi. Kwa hiyo mimi nafikiri mpaka hapa itakuwa nimemaliza nasaha zangu. Namalizia tu kwa kusema alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah, na haya yote niliyosema nimeyasema kwa taufiki ya Allah. Kwa hiyo kama kuna sehemu itakuwa nimekosea, ima nimekosea kwa sababu lisani au nimekosea kutokana na udhaifu wa mwanadamu kwamba haepukani na makosa. Natumai kwamba semina hii inshallah Allah ataitia baraka na vijana hawa vyuo vikuu wakimaliza daura hii, wakirudi katika sehemu zao za masomo, waweze kuifanyia kazi mafunzo ambayo wameyapata hapa, ima kwa kusomeshwa katika mukarrarat au mafunzo mengine mbalimbali ambayo ya kiakhlaq, kuamka alfajiri, kuswali jamaa adhuhuri na mambo mengine mbalimbali, vitu ambavyo akirudi mwanafunzi chuoni ajue kwamba haya aliyopata katika daura hii ndio anatakikana. Isiyo tu wanafunzi ambao mtu kaja katika daura Basi anapolala yeye anapajua mwenyewe, labda godoro la inchi moja. Sasa naambie shughuli ya kuamka alfajiri. Haya, huyu analala chini hali hii, akaenda kilala ile godoro kubwa la futi 6 kwa 6 inakuwaje? Kwa hiyo tusiwe wanafunzi ambao tunakuja katika daura tunamcha Allah, daura ikimalizika tunarudi vioni tumesahau kabisa. Kwa nasaha zangu ni kwamba yote tunapata hapa ya kivitendo na kinadharia tuyachukue ili Allah atupe taufiki. Naam, kipindi cha maswala ambao kikawaida maswala yanakuwa hayakwepeki. Kama mtu unazungumza basi ujue kwamba utaulizwa. Maswala yako mengi, isipokuwa tutakuwa tuna dhawabit za ujibuji wa masuala. Si kila suala tulijibu. Kuna masuala mengine tutayabakisha kwa lengo la kwamba hata akitakiwa kujibiwa basi yajibiwe ili watu wafaidike zaidi kuliko muda huu wa dakika 5 6. Inaweza kaja kajibiwa swala hapa kwa mhadhara wa wiki nzima. Mnaonaje? Si mtapata faida zaidi? Kwa masuala sampuli mengine tutakuwa hatuyajibu. Na kwa maana hiyo lile swala ambalo mimi nahisi ya kwamba litakuwa katika mkondo huo hata sitalisoma. Kwa hivyo yule aliouliza ajue tu kwamba lile swala langu lile limepigwa na chini. Naam, kuna swala hapa nitalijibu tu haraka haraka, limeendana na hii mada. Anasema muulizaji, mimi nauliza, je, kuna tofauti gani baina kati ya ustadhi na shekh? Na je, cheo cha ustadhi kikoje katika Uislamu? Allah akuwafikishe. Kwa kifupi, muulizaji anataka kujua ma farq baina sheikh wa ustaz, iko tofauti gani baina sheikh na ustaz? Pamoja na hivyo, mimi kama ningelikuwa muulizaji yuko mbele yangu shafawia, ili niweze kulijibu ningemuuliza na mimi, je, unakusudia ustadhi na shekhe kwa Kiswahili au vipi? Kwa sababu leo mtu ambaye pengine kavaa kanzu na kofia apita ustazi, lakini pengine akigeuka shavu liko hivi ala mirungi. Sasa ndio nakuuliza unakusudia hii ustazi na shekhe ipi unataka kujua wewe, ya kitaalamu au ya mitaani? Kama itakuwa ya mitaani, basi ni mambo ambayo kwa kweli mengi tu yanatufanya twende na ile watu walivyo, lakini uhalisia wake inakuwa si sahihi. Ukisema ustadhi ni mtu ambaye katika darajati zile, nafikiri tulisoma hii maneno ya Sheikh Bazmul hafidhahullah alipokuwa akielezea kwamba kaifa yu'rafu al-alim, kaeleza kwamba hizi shahadatul ilmiya, shahada za kielimu hizi ambazo zinapatikania katika jamiati mbalimbali, laysat dalilan ala anna sahibahu alim, si dalili kwamba mtu yule ndo alim. Sasa akazitolea mfano hizi shahadati, akasema mfano magister, professor, doktora, ustaz. Sasa hapa ikubalike ya kwamba unaposema ustadhi, hii maana yake ni profesa, professor. Kwa hiyo mtu mpaka akifika profesa kiacademy wana taratibu zao kwamba huyu ni profesa. Na ukisema kwamba huyu ana PhD, doktora, kuna taratibu zake mpaka ufike PhD. Si tu katika sekula, hata katika elimu sheria kusikia kwamba doktor fulani, Lizama alipita hatua baada hatua, hatua baada hatua, mambo ya bahthi na nini na nini, mpaka baadaye akapata hiyo doktorat. Kwa hivyo huyu ustadhi kwa maana ya profesa, ama kwa maana mitaani kama nilivyosema, ustadhi, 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 ustadhi. Ama ukisema shekhe vile vile ina mitazamo miwili. Kuna shekhe kwa maana ya kilugha, sheikh ni mtu mzima, utu uzima kwa maana umri umeshakuwa nini, umeenda, sheikh kabiru. Na ukija katika istilah, sheikh inatumika kwa maana ya mtu mwenye maalumati, maarifa ya dini, maarifa ya dini, lakini hawi kama yule alim tulimuelezea. Nakumbuka kama nilipoanza yani maelezo yangu tumemuelezea huyu alim, nikasema kuna alqab mutaaddida. Alqabu hizi ndizo ambazo pia zatumika kuwafafanulia watu sehemu zao zilivyo. Kwa mmojawapo, kwa mtu mwenye maarifa ya dini, basi pia anaambiwa huyu ni shekhe. Lakini shekhe kama ni shekhe bado hajafikia ile somo letu lile kwamba yeye ni alim, kuna vigezo vyake. Kwa hiyo tofauti iliyokuwepo hapo kwa kadiri ambavyo mnavyofahamu ni hivyo, Allahu aalam. Swala jingine, naam, ili vile vile tutaliacha, linahusu wanafunzi, labda baadaye mnaweza mkapata ufafanuzi, bora nisome ili labda shekhe ataweza kumtolea ufafanuzi. Je, kwa wanafunzi wanaokopeshwa na bodi ya mikopo serikali, hukumu yake ikoje? Hasa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ndio nyinyi mliokuja katika semina hii. Sasa hili nataka ufafanuzi mrefu, tunaliacha. Kuna swala hapa ambayo kwanza ninacheka alafu ndio nitalijibu. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa wanazuoni? Huyu muulizaji kama ingelikuweko mbele yangu mimi ningelimuuliza maswala. Na mimi ningelimuuliza maswala kama hivi. Safari moja zamani nilipokuwa Unguja kule, kuna shekhe mmoja akiitwa Shekhe Musa Makungu, alikuwa ni kadhi wa Zanzibar. Akaulizwa, huwa anajibu maswala kwenye kipindi maalum Sauti ya Tanzania Zanzibar. Akatokea bwana mmoja akauliza swala, akalisoma yule shekhe, anasema Bwana Hamadi Makame Kificho wa Chanja gani Pemba anauliza, je, huko Zanzibar hakuna mjuzi shekhe mwingine zaidi yako? Jawabu, Bwana Hamadi wa Chanja Pemba, nakuuliza huko Pemba hakuna mjinga zaidi yako? Swala jingine tunakwenda basi sasa, na ungemuuliza hivyo, yani wewe watunamuuliza ati mtume alikuwa ni Naam, kuna swala jingine zuri ambayo vile vile nafikiri wanafunzi wa vyuo vikuu kwa mujibu wa jinsi trend inavyokwenda, inaonekana ni kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wakaze buti katika kutafuta ilmu sharia, yani wajitahidi wasome ilmu sharia kufa na kupona, kama wanavyojitafuta degrees na madistinction. Muulizaji anauliza, tunapewa nasaha ya kuacha kuwasikiliza na hatuambiwi tuwasikilize, tuchukue kilicho sahihi kutoka kwao na kilichokuwa si sahihi tukiache. Swala hili walilahi alhamdu, mnakiona hichi kitabu hiki. Kitabu hiki ni athar ya Ibn Sirin.
Inna hadha al-ilma din fandhuru amman ta'khuduna dinakum. Sheikh Bazmul akakisherehesha sherehe nzuri kabisa, na mtu akitafuta akisoma. Sasa humu ndani Sheikh anaeleza kwa nini tusome kwa watu ambao walokuwa ni wanazuoni wenye kuaminika, waliokuwa thika, na kwa nini tusichukue elimu kwa nani na akina nani tusisome kwao. Sasa akawa list down huku watu wengi, akawaelezea Sheikh Bazmul, usichukue kwa elimu kwa majuhal, wajinga. Na mjinga si lazima kwamba yule ambayo la yaarifu alkitaba walqiraa, hajui kusoma na kuandika. Mjinga yule ambaye alikuwa hajui maana sahihi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwambia bwana, unajua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii, unajua hii haina tatizo lolote. Kuna hadithi mbili, wewe huelewi. Kuna hadithi zilizokuja zimekuja katika hali ya ujumla, na kuna hadithi ambazo ni muqayyad. Mtume anasema kwamba mtu ambaye atakuwa amevaa nguo yake khuyala ikapindukia izenke kwa kiburi. Mimi sina kiburi, hata unaona napuruza, lakini sina kiburi. Sasa mtu wa sampuli hii usije ukaenda ukasoma kwake, jahil. Sasa vitabu namna hivi au durusu namna hizi ilikuwa sasa ndio zitakupa ufafanuzi kwa nini huyu usisome kwake, usichukue kauli yake, usisikilize mawaidha yake, usifanye chochote, kiache kama kilivyo, mwache na remba lake na madoido yake. Soma kwa huyu kwa huyu. Baada ya kuhudhuria katika durusi ndio unapata ile ufafanuzi. Kwa mujibu wa swala hili, kwa kweli kulijibu kwa ujumla itakuwa ni maelezo mengi kama nilivyosema mwanzo. Kisha naam, kuna swala jingine ambalo lafanana, auliza, je, katika umma huu waliokuwa hai ambao tunaweza kurejea kwao ni nani na nani? Akusudia hivyo alulama almuassirin, maulama ambao tunaishi nao, mimi na wewe wamo katika hizi asri zetu. Hawa ni maulama ambao wafahamika, na kuna maulama ambao walikuwa sio, yani wamepinda. Sasa kwa listi wote kama ulivyouliza muulizaji, ili kurejea kwao, mimi vile vile ningekushauri kurejea katika durusi mbalimbali, mihadhara mbalimbali, na utaweza kupata kujua list 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hawa ndio unaweza ukasoma vitabu vyao, si kila kitabu tu. Bana, nipe kitabu hicho hapo, unakwenda duka la vitabu, hicho hapo, Al-Halal wal-Haram fi al-Islam, Dr. Yusuf Qaradawi, hicho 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 hicho. Sasa nawe hii ni knowledge, kujua kwamba kumbe huyu hafai. Tafsiri nipe hii ya Fi Dhilali hii ya Sayyid Qutb. Naona? Sasa ili upate listi hii, mimi nakushauri rudi kwa mashekhe mbalimbali wakupatie hiyo listi. Iko kweli, wako wanazuoni ambao hufai kusoma kwao. Naam. Anasema naomba uniulizie story ya Ibn Uthaymeen aliyokutana na mubtadin. Hapana, hii labda huyu muulizaji hakunifahamu. Kule Dar es Salaam katika markazi yetu kule ya Masjid Irshad tunasoma kitabu kinaitwa Kitabu al-Ilm, kitabu cha Sheikh Uthaymeen. Ni kitabu kizuri. Ukisoma hicho, ukisoma Hilya na vinginevyo, unakuwa na mawazo mapana kabisa. Sasa Sheikh Uthaymeen alipokuwa anaelezea fadhila, afan nafikiri ile topic ilikuwa masala ya manhaj ad-dirasa, yani aliulizwa swala, Sheikh, mwanafunzi mubtadi kaifa yabda, aanze vipi?
Sasa Sheikh akatiririka, awalan hifdhul Quran, thaniyan alhadith, alahadith ambazo kutubu zile mutun katika kwa ufupi fikhi, akaja nahau, akaja. Sasa baadaye ndio akaleta hichi kisa katika maelezo yake. Kwa hiyo huyu alouliza kama atataka reference basi arudi katika kitabu al-ilm, ndio akakifafanua kisa hichi tena mistari kama mitano tu. Naam. Naam. Anauliza, je, ni zipi njia za kumkosoa mwanazuoni katika sehemu alizoteleza? Jambo hili vile vile nalirudisha katika somo langu kwamba wewe muulizaji uliouliza swala hili, yani kama ungekuwa mbele yangu ungekuuliza, je, umemjuaje mwanazuoni kama kateleza wakati wewe si mwanazuoni? Sio mpo hapa. Yani mtu anakuja anamtani shekhe, shekhe kakosea yule bwana. Umemsikia Ibn Baz? Ibn Baz kakosea. Yeye mwenyewe hata ile tabatiada kuisoma haijui. Kwa maana hiyo, naam, kwa mujibu wa msimamizi wa muhadhara huu hapa, nimepata maelekezo kwamba muda nao si rafiki, na hususan kwa mazingira yetu tuliokuwa nayo hapa leo kidogo umeme hakuna na maji, kuna bidi ili watu waweze kujitayarisha kwa ajili ya swala magharibi, itabidi wapate muda kidogo wa kutosha. Kwa hiyo mpaka hapa, wal afwa minkum, tutakuwa tumemaliza haya masuala mengine inshallah. Shekhe labda muyakariri haya yana maana, kwa sababu katika daura nyingine mtaweza kuyafaili vizuri inshallah. Inshallah.